Waandishi njooni.
Semaji hilo?
Semaji wetu anachokisema ndio tunachokifanya.
Mnachokifuata.
Yeah.
Kay Mziwanda, mambo vipi bwana?
Safi kabisa.
Hongera kwa ushindi, lakini pia nataka maoni yako, umeionaje Simba yako na unataka kuambia nini wale ambao hawajaiangalia mechi?
Kwanza hatujafurahia ushindi, kusema kwamba goli 4 ikawa kwetu ni big story. Tumefurahi kuona timu yetu inaendelea kuimarika, tumefurahi kuona namna ambavyo wachezaji wetu wanaendelea kupata experience kubwa, kwa maana ya 80% ya wachezaji ni wa kigeni, lakini pia si wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye ligi. Unaweza ukaona Simba imeanza na wachezaji takribani 6 leo wa kigeni. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo tunahitaji muda wa kutosha kumwachia mwalimu Fadlu aendelee kusuka kikosi chake. Kila ambacho unakiona sasa hivi ni trailer, bado picha kamili ya Simba haijaonekana. Yes, sasa hivi ni yale mapicha picha yanapanda juu, mara wanaleta sijui director, mara sijui washiriki nani, lakini bado na ninaamini kadri ya siku ambazo zinazidi kwenda kikosi chetu kinaendelea kuimarika. Tuna muomba mwalimu, tutakumpa pressure, tutakuwapa pressure wachezaji, lakini tunashukuru leo pia yes, miongoni mwa furaha kubwa ya wanamsimbazi kumuona Steven Mukwala amescore leo ni kitu cha muhimu sana.
Steven Mukwala.
Naamini kabisa ataendelea kujijengea confidence. Ni mchezaji mzuri, mwenye speed, mtu ambaye anaweza kukaa kwenye position, mtu ambaye anaweza kuamua matokeo, lakini anahitaji muda, hahitaji kupewa pressure, anahitaji muda wa kutosha kwa namna ambavyo ya uchezaji wake. Lakini leo pia tumemuona Charles Ahoua. Mechi iliyopita ni tofauti na mechi hii. Mechi iliyopita alikuwa amekosa utulivu mkubwa, lakini leo amerelax, amecheza mechi nzuri, ameweza kuscore, lakini pia ameweza kuassist. So binafsi naamini kwamba muda unakuja, wana Simba tutafurahi zaidi. Mimi nitarefuka safari hii. Na kuna wakati
Utakuwa kama Mukwala.
nitatengua kauli ya kuolewa. Hii Simba itanitia aibu hii. Kunapoelekea huko unashangaa mba nimeolewa. Kwa hiyo najaribu kuvizia vizia. Nikiona tu nusu finali hii hapa ya shirikisho, mara pa finali, naruka futi 100. Hii Simba safari itanidhalilisha.
Mechi mbili mabao 7. Msimu uliopita mlikuwa mnasema kwamba safu ya ushambuliaji inawaangusha. Yes. Leo tumeona Mukwala amefunga, Valentino Mashaka amefunga mechi yake ya pili mfululizo kwenye ligi. Inatoa tafsiri gani?
Kwanza sio tu safu ya ushambuliaji msimu uliopita, lakini pia safu yetu ya ulinzi msimu uliopita ilituangusha sana. Kila mechi tulikuwa tunaruhusu goli, kitu ambacho ni kibaya sana. Lakini unaweza kuona leo Kamara, Spider bilioni 7. Ukimtaja Kamara unaiona bilioni 7 ile pale. Na yule ndo mchezaji pekee wa bilioni 7. Kamara wewe ukimwona Kamara anazubazuba huyo mteke ile hela. Umenielewa? Kwa hiyo msimu uliopita tulikuwa hatuko bora sana, hususan kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia safu ya ulinzi tulikuwa hatuko vizuri. Leo tunaona namna ambavyo beki zetu zinatimiza majukumu yao.
Unaongea nini kwanza?
Na umuongelea wa Steven Mukwala wa
Nani? Oh, awa. Awa. Awa.
Sawa.
Wa.
na waandishi wanafurahi.
Ah, wana enjoy. Umeoni kapendeza mwenyewe ana enjoy.
Ni content. Ni content.
Habari ya mjini. Au hujaona? Habari ya mjini. Goli yaliyomo yamo, hujaona? Yaliyomo yamo hayamo.
Steven Mukwala.
Mukwala wa.
Wa
Bonge la goli.
Sawa, tuendelee.
Muuza jezi yule, msameheni.
Umesema safu ya ushambuliaji na ulinzi.
Yes, hatukuwa bora kwenye safu ya ushambuliaji na ya ulinzi pia. Msimu uliopita tulikuwa tunaruhusu magoli kila mechi. Msinione naangalia kule, naangalia pikipiki yangu. Sije ikaenda. Ipo eh? Umenielewa ndugu yangu? Muniangalize ile pale. Hatukuwa bora kwenye hizo nafasi, lakini safari unaweza kuona kuanzia nafasi ya beki, lakini pia goalkeeper ambaye tupo naye. Goalkeeper ndo mchezaji pekee ambaye anaweza kuamrisha wachezaji wawe kwenye aina gani ya mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bilioni 7 tunaiona iko uwanjani. Kwa hiyo msimu huu tumepata combination. Kuna mtu azungumzi sana, lakini ni miongoni mwa mchezaji, sijui kwa nini watu hawamzungumzi. Beki Kitasa, achana na Chemalon Hamza. Bro, una enjoy, yani kuna vitu una enjoy, sijui unanielewa. Ana utulivu mkubwa, anajua muda gani niwe sehemu gani, nifanye marking gani. Yani mchezaji ambaye kiukweli hasemwi sana, lakini ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sijui umenielewa.
Yes, kwa hiyo binafsi hongera kwake. Anawaonyesha Watanzania kwamba hakwenda kucheza mpira nje kwa bahati mbaya. Anatuonyesha wana Msimbazi. Yes, hapo yule pikipiki yangu jamani.
Sawa, na maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na usajili wa Yusuf Kagoma baada ya kutoonekana kwenye mechi zile zilizopita, watu wakasema kwamba masuala ya kimkataba.
Hakukuwa na maneno, ila kuna watu walikuwa wanatafuta tu namna ya kuzungumziwa. Sio, umenielewa bro? Sisi Simba tunajua nini tunafanya. Tunaelewa. Lilikuja swala la Awesu Awesu akasema bora niende nikavue samaki kuliko kuacha kucheza Simba. Limekuja swala la Mashaka Mashaka limeishia juu. Limekuja swala la Kagoma, watu wanataka kuonekana kwamba walisababisha eti Kagoma akacheza Simba. Bro, sisi viongozi wetu wako makini sana. Sisi ikifikia wakati tunawakosoa viongozi wetu, tunajua kwa nini tunawakosoa. Na uzuri ni kwamba wanatusikia na huwa wanafanyia kazi yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma watu wasitafute upepo wa kuzungumziwa. Hakuna sijui nani, sijui yeye alikuwa sijui na mkataba na nini. Mkataba labda wa nyumba ambayo anakaa Kagoma, lakini hakuwa na mkataba wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi Kagoma aliwagomea akachagua sehemu yenye malisho bora. Na Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Wewe unamuona Dibra Fernando Mavambo anacheza na tabasamu, ana enjoy. Kuna watu wanacheza kwenye timu zao wamenuna, wana visilani. Na sisi hatutaki kucheza dakika 90, tunakosewa heshima. Tupewe dakika 120. Yaani mechi imeisha, wachezaji wanafanya tena warm up. Yaani kama kuna katimu nje nje kaje.
Shukrani sana.
Sasa mimi nauza pikipiki saa hizi jamani.